Wa Babeli katika nchi ya Shinari. Nchi yote ilikuwa na lugha moja iliongozwa na mfalme Nimrodi. Wakajenga mnara wasitawanyike kinyume na Mungu. Wakajenga mnara wasitawanyike kinyume na Mungu. Akaanza kuwa mtu hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana Mungu. Akashuka akachafua lugha yao. Mungu akashuka akachafua lugha yao. Babeli ya pili ni ya Nebukadneza, alikuwa mtawala dunia yote. Mtoto wake jina lake Belishasa kaandaa karamu ya kuisifu miungu yao, kaandaa karamu ya kuisifu miungu yao. Kaagiza vilete vyombo vya Mungu, wakavinywea vinywaji na kufurahi. Mungu akashuka akaandika ukutani. Mungu akashuka akaandika ukutani, Mene Mene Tekeli na Peresi. Tafsiri yake, Mene, ufalme wako umehesabiwa na kukomeshwa. Tekeli, umepimwa mizani, umepungua.
Peresi.
Ufalme wako umegawanyika. Tafsiri yake, ufalme wako umehesabiwa na kukomeshwa. Tekeli, umepimwa mizani, umepungua.
Peresi.
Ufalme wako umegawanyika. Babeli ya tatu ni Babeli ya kiroho, ilifunuliwa ndiyo mama kahaba, mji mkuu, mji ule uko na nguvu. Malaika kasema, msishiriki dhambi zake. Malaika kasema, msishiriki dhambi zake. Tokeni, tokeni, tokeni Babeli, imeandaliwa na Mungu mapigo saba.
Babeli. Babeli. Tokeni.
Tokeni, tokeni, tokeni Babeli, ni machafuko na Mungu ataiangamiza.
Babeli. Babeli. Tokeni.
Tokeni, tokeni, tokeni Babeli, imeandaliwa na Mungu mapigo saba.
Babeli. Babeli. Tokeni.
Tokeni, tokeni, tokeni Babeli, ni machafuko na Mungu ataiangamiza.
Babeli. Babeli.
Sabato ya leo kwa Mungu kutujalia kuhifadhi hai na kutuleta ili tumalizie makambi yetu, tumalizie makambi yetu, tumalizie makambi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Na leo ni siku ya Sabato, naona nyuso ziko sawa kabisa, watu wako sawa. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako kutuhifadhi hai. Asante kwa sabato yako ambayo tuko ndani yake na tumekuja kuabudu. Tunaomba utusamee dhambi, uovu, uasi, ukaidi, upumbavu wa kila aina ambao labda tumekutenda, kutendeana, kutendea wengine, ili ibada iweze kukubalika.
Utusafi dhamiri zetu na matendo yetu mafu, ili tuweze kuabudu wewe Mungu uliye hai. Damu yako ituoshe kila moja, Roho wako apate nafasi na ibada ya leo ikubarike kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amen. Nina furaha sana kuwaletea binti yangu Joy kwa sasa. Niko na binti naweza kuwasalimia. Ndio huyu.
Happy Sabbath.
Happy.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina naitwa Kezia Njiru. Mimi ni msichana wake wa kwanza na nasomea huko side za Ngara, lakini sasa niko attachment Westlands.
Bwana asifiwe. Acha niseme hiyo kwanza. Tuendelee. Wale walikuwa nafikiri mimi ni padri. Huyo ni wa kwanza mmeona, na kuna wengine mtaona. Na siku nyingine mtakuja muone mama ya. Haleluya. Tunashukuru. Tumekuwa tukiendelea na hatua saba za kanisa la Mungu. Tumekuwa tukiendelea na hatua saba za kanisa la Mungu. Kuanzia Yesu alipoliacha mwaka wa 31 AD. Yesu alipoliacha mwaka wa 31 AD na akapaa mbinguni. Akafunulia Yohana historia ya kanisa lake tangu wakati huo mwaka wa 31 AD mpaka wakati atakaporudi. Na tumekuwa tukiangalia makanisa hayo saba ya kitabu cha Ufunuo 2 na 3 ni sawa na mihuri saba ya Ufunuo 6, 7 na 8. Kanisa la kwanza, na tuliongozwa na kitabu hiki ambacho kinasema Acts of Apostles ukurasa wa 585 aya 3, ambayo inasema majina haya makanisa haya saba, majina ya makanisa haya saba ni mfano unaotumika kuelezea kanisa katika vizazi, hali ya kanisa katika vizazi tofauti. Na tukaona saba inamaanisha ukamilifu na ni kumaanisha kwamba huonyesha ujumbe huo utaendelea mpaka mwisho wa nyakati. Amen? Mpaka mwisho wa nyakati. Na anasema kila jina, maana ya hilo jina inaonyesha ama inaashiria hali ya kanisa katika kipindi hicho. Kwa hivyo tukaangalia kanisa la kwanza ni Efeso, na tukaona neno Efeso inamaanisha kitu kinachopendeka. Kanisa la pili linaitwa nani? Smyrna, kumaanisha kitu kinachonukia vizuri. Ya tatu ikaitwa Pergamo, kitu kilichoinuliwa. Ya nne Thiatira, watu waliojitoa makafara. Ya tano Sardi, masalio, that which remaineth. Ya sita Philadelphia, upendo wa ndugu kwa ndugu, kwa ndugu ambao ni Fileo. Na ya saba ni Laodikia ambayo inamaanisha uvuguvugu. Kwa hivyo hayo yote tukaona. Na tukaona wa Efeso ilichukua nafasi kuanzia mwaka wa 31 AD hivi Yesu alipokufa mpaka mwaka wa 100 AD. Kufikia mwaka, alafu shika kitu kingine niongezea, kila mwaka unapotajwa kuna kitu kubwa kilifanyika. Kwa hiyo si miaka tu inapeanwa tu hivi hivi. Kwa mfano 31 AD, kwa nini tuanzie 31 AD? Maana ndio Yesu alikufa akafufuka kaenda mbinguni. Kwa nini kanisa la mitume liishia 100 AD, approximate 100 AD? Miaka yote inapopeanwa inakuwa approximate. Kwa nini? Kwa sababu kufikia karne mwaka wa 100 AD wanafunzi wote walikuwa wamekufa, wale wanafunzi 12 wale Yesu alikuwa amechagua. Hata Yohana mwenyewe wa kitabu cha Ufunuo alikuwa amefanya nini? Alikufa. Hata huyo Yohana by 100 AD alikuwa amekufa. Umenielewa? Ndio maana inaitwa kipindi cha mitume. Alafu kuanzia 100 AD mpaka mwaka wa 313 AD kanisa likaingia kipindi cha ngapi? Cha pili. Cha pili ambao tuliona kinaitwa Smyrna. Kwa 300 mpaka kuanzia 100 mpaka 313. Nini ilitendeka 313 tuliona? 313 tuliona ndio ambayo Konstantino alijiunga na kanisa baada ya Diocletian kulitesa miaka 10. Miaka 10 ilianza lini? Miaka 10 ilianza mwaka wa 303 Mpaka wa 313, 313 ndio hiyo. Kwa hivyo liliteswa kuanzia DDD likawa linaendelea, lakini mateso ili alichacha moto chini ya Diocletian mwaka wa 303 mpaka 313, siku 10 ambayo tuliona zimetajwa. Ndio maana anasema ikaishia pale. Kwa hivyo ikaishia hapa wakati mateso yaliko miaka 10 ilipoisha. Ndio likaingia kipindi cha tatu ambao tuliona ni kipindi cha Pergamo. Kwa nini inaitwa Pergamo? Maana kanisa liliinuka, shetani akaingia ndani ya kanisa, Konstantino akajiunga na kanisa. Konstantino akajiunga na, yaani upagani ukapokea Ukristo. Shetani akajipandisha akaingia ndani ya kanisa, maana tuliona alikuwa na ua moja, wanaamini wengi. Sasa kanisa likawa sasa limeingia mauaji ya kiroho, na yalianza 313 AD mpaka 538 AD. Kwa nini 538 AD? Kwa nini 538 AD? Unajua kila kitu nilivyosema, mwanzo wa kitu na mwisho wa kitu, mwanzo wa tarehe na mwisho wa tarehe una maana, na ni maana kubwa ya kihistoria, si maana tu hivi. Ndio. Kwa hivyo 313 tuliona ndio siku 10 zinaisha, alafu mateso ya kimwili ya maisha, kanisa likaingia mateso ya kiroho. 538 AD ndio Roma ilikuwa imekwisha kufaulu kung'oa serikali ya tatu katika zile zilimpiga kwa Danieli 7. Unakumbuka Danieli 7 fungu la 8, ile pembe ndogo iling'oa tatu, ambao fungu lake la 24 ikang'oa serikali tatu, Heruli, Vando na Ostrogothi. Danieli 7:25 tumeisoma, tumeona sana. Wakati Roma ilifaulu kung'oa serikali zile tatu, ikawa hakuna mwingine anaipinga duniani. Na serikali ya tatu kung'olewa ya mwisho Ostrogothi iling'olewa mwaka gani? 538. Kwa hivyo 538 ni wakati upapa ulikuwa umekwisha kujiimarisha, na ikawa hakuna mwingine anapinga pope duniani, hakuna anayepinga kanisa la Roma. Heruli 493 AD alikuwa ameing'oa. Vandals 534 AD alikuwa ameing'oa. Ostrogoth 538 AD alikuwa ameing'oa. Kwa hivyo kuanzia 538 AD ikawa ni kanisa la Roma na linatesa dunia, zama za giza zikaanza, ni Roma peke yake. Ndio hiyo Pergamo. Sasa kanisa likaingia kipindi kile kingine, hatua ile nyingine, na ndiye alibadilisha sheria, tuliona hiyo kipindi, akabadilisha hata Sabato, hayo yote, masalaba ikaletwa makanisani, hiyo yote tuliona hiyo kipindi cha zama za giza, hayo yote tukaona. Alafu kuna kitu kingine hapa, lakini kulitokea watu waliompinga, tuliona wanaitwa Antipa na kadhalika. Sasa kanisa likaingia, ndio hiyo hali ya kiroho, pembe ndogo, utawala wa pembe ndogo, hiyo tumeona akali Biblia ilikuwa. Sasa kipindi hicho tena kilienda, kanisa likaingia kipindi gani? Ndio ile Danieli 7:25, ndio hiyo hapo kutesa, maana 538 ndio zama za giza zinaanza. Kanisa likaingia kipindi cha nne kinaitwa Thiatira. Thiatira, watu waliojitoa makafara, mateso yanaendelea kuchacha moto, watu waliojitoa makafara, Thiatira. Kinaanza 538 mpaka 1517. Swali niulize nyinyi, kwa nini unafikiri ni 1517? Nini ilitokea 1517? Yes?
Lisbon earthquake.
Nini ilitokea 1517? Ndio maana napeana hiyo sasa. 15, nichukue mwenyewe kwa sababu ya muda. 1517 ndiye hii jamaa alitokea, anaitwa Martin Luther, akaandika the 95 Theses. Acha niweke tu hapo kwa sababu ya muda. Akaandika 95 Theses. Ndio Uprotestanti ulianza kwa kifupi. Umenielewa? Uprotestanti uliotokea kupinga Roma ukiongozwa na Martin Luther ulianza 1517. Na ndio Martin Luther akaandika 95 Theses. Alikuwa Mjerumani, tena scholar, msomi, tena priest. Ndiye alisoma Biblia na nini akaona vile, maana wakati huo ni kanisa Roma pekee ilikuwa huko, hakuna ingine. Sasa akaona na vile walikuwa wameleta hiyo maungo yote na watu wameuawa, akasoma Biblia akagundua mambo 95. Alikuwa ni scholar, msomi, tena ni priest. Angalia, akaona vile Roma ilikuwa imeenda kinyume cha Mungu, akaandika mambo 95 thesis na akaenda akapigia katika mlango kubwa katika chuo. Alikuwa anasomea chuo kinaitwa huko Wittenberg kule Germany. Akaenda kwa kanisa inaitwa Castle Church kule Wittenberg, Akalipigilia mambo hayo yote. Watu wakienda wakaona Martin Luther akaanza kutoka. Kwa hivyo ndio wakati matengenezo yakiongozwa na Martin Luther 1517. Umeona kwa nini kila tarehe ina matukio makubwa yaliyotendeka katika historia ya dunia. Ndio kanisa likaingia hatua nyingine ambayo tuliona hatua gani? Ukitoka Thiatira unaenda Sardi. Sardi inamaanishaje? Wale waliobaki. Na tukaona Sardi nayo ikachukua wakati wake. Hii Sardi ilichukua, kuna tarehe nyingine hapo iliwekwa ambayo ni event vile inafaa. Hii ilienda mpaka 1755, kulikuwa na hela hapo. Inaanza 1517 to 1755. Umenielewa? Sardi ilienda mpaka 1755. Hii sio 1813, 1755. What happened in 1755? Sasa ndio hiyo ulisema. Lisbon earthquake. Ndio dalili kanisa kipindi cha tano, dalili ya kwanza katika Yesu alikuwa ametabiri zitaonekana ya kuja kwake zikaonekana. Dalili ya kwanza ilikuwa nini? Kutakuwa na tetemeko kuu la nchi. Ndio ile Lisbon ikatokea mwaka wa 1755. Alafu kutoka 1755 mpaka 1844 kanisa likaingia hatua ya sita ambayo inaitwa Philadelphia. Swali, nini ilitokea 1844? Ndio Great Disappointment. Ndio Yesu aliingia mahali patakatifu mno na dunia yote ikapata kitu inaitwa Great Disappointment. Kanisa likapigika sana, na kutoka 1844 mpaka Yesu arudi, kanisa liko kipindi cha mwisho ambalo Laodicea. Mpaka hapo tuko sawa. Sasa tuje mengine tuliona kwa sababu ya muda leo, hatutaki kupoteza muda sana. Tuko leo nitazungumzia Philadelphia. Jana nimeongea mengi sana na tumeongea mengi sana. Mtaruhusu leo naanza Philadelphia. Hata kama tuliongea mengi mengi mengi. Sardi, wale ambao niliwaambia Sardi ukisoma Sardi nilitaja jana ile kitabu ambayo niliwapatia, niliwaambia ni Bible SDA Bible Commentary Volume 7, sikuwa niwapatia ukurasa, ni ukurasa wa 958 aya ya 6 mpaka aya ya 8. Sardi kama vile niliwaambia, Sardi walianza, hebu tusomee kidogo hapo. Wali ni watu walikuwa wamehubiriwa, wengine wa Yohana Mbatizaji, wakahubiriwa na mitume na walipokea neno vizuri, lakini baadaye wakapotoka, wakaingilia injili ngeni. Kwa hivyo ndio maana mahubiri ya jana ni ya maana sana, na tayari nimeiweka kwa mitandao na nimeambia watu waiangalie vizuri. Na nimeambia, kwa hivyo utaiona hata kwa mtandao wetu nimeweka leo asubuhi kwa grupu yetu ya Soweto, muiangalie vizuri na msikize vizuri. Iko na siri za pekee sana. Yaani wale walisikiza mahubiri ya jana. Wengine huko nimewatumia huko nje ya nchi, Marekani, kila mahali wanashangaa. Wengine wameniambia make sure umeweka hizo zote. Kwa hivyo nang'ang'ana kuweka. Kwa hivyo hebu sikiza. 7 BC 958 paragraph 6. Sawa. Tusomee kidogo. Mambo ya Sardi tu itajwe, maana mimi naenda Philadelphia. Patia, eh? Tunasema 7 BC. SDA Bible Commentary Volume 7 page 958 paragraph 6. Umeipata? Paragraph 6. In Sardis.
In Sardis,
In Sardis, ndio hii Sardi, kanisa la tano.
many had been converted through the preaching of the apostles.
Wengi walikuwa wamebadilishwa, wameongoka kupitia kwa kuhubiriwa na wanafunzi.
The truth had been received as a bright and shining light.
Walikuwa wamepokea nuru kama mng'ao unaopendeza.
But some had forgotten the wonderful manner in which they had received the truth.
Lakini baadhi yao walikuwa wamesahau jinsi walikuwa wamepokea kwa njia ya ajabu kweli hizo.
And Jesus found it necessary to send reproof.
Yesu akaona vizuri kutoa kemeo kwao.
One after another of the old standard bearers had fallen.
Sasa sikia hiyo. Mmoja baada ya mwingine wale waanzilishi wakafa.
And some had become wearied of the old, oft repeated truths.
Wengine wakaanza kuchoka na ukweli ambao ulikuwa wanazoea kuusikia.
Kusikia.
Kama si ndio tuliona na Efeso? Si ndio tuliona na Efeso? The same case ilijirudia kwa Sardi. Endelea.
They desired a new face of doctrine,
Walikuwa wanataka injili nyingine ngeni, injili mpya.
more
Wanataka kitu kipya,
More pleasing to many minds.
Ambayo inapendeza mawazo yao. Na ndio maana hata leo tuliona watu hawataki unabii, hawataki kuhubiri unabii, hawataki kuhubiri afya vile tumekuwa tukihubiri. Hata kwa crusade vile tulikuwa tunaweka afya, tunaweka hata Bible study, tunaweka unabii, watu hawataki. Wanataka family life na sermonette. Unabii imeondolewa, afya imeondolewa, Bible study zile moto moto zimeondolewa. Watu wanataka vitu rahisi rahisi, rahisi, wanataka family life na sermonette kwa crusade huko nje. Ujumbe wa malaika watatu umewekwa pembeni. Unaona, watu wameleta tena injili zingine badala ya kuhubiri urahisi wa injili kama vile Mungu amesema. Ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 ambao ni 6 mpaka 12. Watu saa hii kile wameweka mbele, wanaanza injili zingine baadaye, wanaanza kusema ati hao watu wanaabudu miungu mitatu, wameweka kitu inaitwa AMR, mambo ya Waislamu ndio wameweka mbele na ndio imewekwa kipaumbele AMR. Na watu wengi hawajajua hizi debate ambazo unaona AMR hizi unaona ambazo ni debate zimeletwa, hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Ukisoma na uone hali na roho au watu wako nayo, hii roho wako nayo, utaona hii ni ya Ibilisi na ililetwa na Ibilisi ageuze injili ya ujumbe wa malaika watatu. Na ndio maana AMR na mambo ya Uislamu imepewa kipaumbele, na hata wale walikuwa wanahubiri unabii leo hii wamejiingiza kwa AMR na kwa madebate, mihadhara, kupambana na Waislamu wakirualiana Biblia, kama wengine walienda mahali wanalia Biblia, wanatukanana, wanaleta kwa kimwili, wanaongea vitu vya uongo, wanadhiakiana. Ukisoma kitabu inaitwa Shuhuda Kanisa volume ya 3, nafikiri ni ukurasa wa 212. Shuhuda kwa Kanisa volume ya 3 ukurasa wa 212 inasema avoid discussions, usiingie mihadhara kama hiyo. Na anasema hiyo ni kama Goliathi na Daudi. Anasema ndio maana unaona ndio wanatukana kwa Israeli, wanaambia kuja hapa, mumeniogopa. Anadhalilisha mwenzake, akasema hiyo roho ni ya Goliathi, na Mungu afanyi kazi namna hiyo. Hii mara wengi hawajajua imeletwa na Catholic. Na hao walioanza AMR, na unaona kwa mitandao wamefunga kila mahali. Na sasa hii watu wamekita sana mambo ya AMR, wameacha ujumbe wa malaika watatu ambao tumeambiwa ndio utamaliza kazi. Badala ya watu wahubiri ujumbe wa malaika watatu kwa urahisi wake, angalia watu wamejikita kwa mihadhara na ile mara mapambano sijui nini sijui nini. Ukisoma roho ya unabii utaona watu ni mawakala wa shetani na hawajui. Mimi nilihubiri Homa Bay wiki mbili na nilihubiri ujumbe wa malaika watatu. Mimi siongeangi mambo ya AMR na Uislamu, AMR hiyo na Makorani, siko huko, maana sijatuma hiyo. Na Mungu akosei na Mungu hajapungukiwa. Alisema ujumbe wa malaika watatu Ufunuo 14 6 mpaka 12 ndio tunaendelea na hiyo, ndio itamaliza kazi. Lakini hebu angalia, watu wameingia kwa Uislamu na kadhalika, wameingizwa injili ngeni kama kanisa la kipindi cha Efeso na kama kanisa kipindi cha Sardi. Wakatoka katika experience yetu. Nilienda nilipohubiri ujumbe wa malaika watatu Homa Bay pale, Muislamu mmoja alikuwa anasikiza wiki hizo mbili, na nilihubiri vile huwa tunahubiri. Alijitoa akaniambia amesikia kitu hajawahi sikia, na alikuwa kiongozi wa Uislamu na anasimamia misikiti maeneo ile. Akaniambia, tafadhali kuja, mimi nataka kubadilika kuwa Mkristo. Na mimi sikuwa naongea mambo ya Uislamu, naongea tu nabii. Alafu nikaita wazee wa kanisa, tukaenda kwake, akanipatia mpaka Korani na akasema yeye amerudi kuwa Mkristo. Amerudi, alikuwa Mkristo akaingia Uislamu. Baada ya kusikia mahubiri hayo yote akasema nimerudi. Na alikuwa kiongozi wa Uislamu. Na akanipa Korani niko nayo mpaka leo ya Kizungu. Lakini sisomangi. Na siwezi soma, siko kwa hiyo vitu. Wacha niwaambie wapendwa, mara watu watakapogundua ni ya Ibilisi, ililetwa na Roma na imedhoofisha kanisa, na ndio hii Sardi alifanya. Sardi na Efeso hivyo ndio walifanya. Waliona wamezoea kuhubiri ujumbe ule wamezoea, wakaona wanataka kitu kingine kije. Endelea hapo chini. Walipoingia kitu kingine nini ilikuwa? Angalia tena kitu kingine. Wale walioingia AMR na walioanza AMR wakiingia kwa Islamu na miaka nini? Walikuwa na wakisema Yesu si Mungu. Wao wanasema Yesu ni Mungu, Waislamu wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Wanaanza kubishana. Leo hii hao ndio wamekuwa mstari wa mbele kusema Yesu si Mungu na Roho si Mungu, wamekataa utatu mtakatifu. Wao ndio mstari wa kwanza kukataa misingi ya hili kanisa. Na wamepotea hivyo. Twende hapo.
They thought they needed a wonderful change.
Walidhani wanahitaji badiliko la pekee,
And in their spiritual blindness,
lakini katika upofu wao wa kiroho, kama vile wengi wamepofushwa leo,
did not discern that their sophistries would uproot all the experience of their past.
hawakutambua hii mapokeo ambao wamepokea, hizi injili ngeni wameanza, zitaondoa mazoea yao yote ya zamani. Na ndio maana wamekataa. Wameanza kusema SDA tumekuwa kwa uongo miaka yote, ati tulikuwa tunaomba miungu mitatu, na wao ndio wenyewe wanaomba miungu mitatu. Wamepotea hivyo, wamekataa hata roho ya unabii, wamekataa hata Biblia. Vita vingine hawataki kubatizwa kwa ajili ya Baba, Mwana na Roho. Hapana, wanasema hiyo ni miungu mitatu. Hawaimbi wimbo wa sifu Mungu wa neema, na roho ya unabii inasema lazima tuimbe. Hata Ellen White mwenyewe aliimba wimbo sifu Mungu wa neema. Iko katika kitabu kinaitwa Review and Herald, lakini usisome. Review and Herald ya January 4, 1881. Review and Herald, January 4, 1881. Ellen White anasema tuimbe wimbo sifu Mungu wa neema. Baba, Mwana, hawataki, wamekataa. Wanaimba wimbo namba 3 na nyimbo zingine. Hawataki sifu Mungu. Wanasema hatuwezi sifu Yesu na hatuwezi sifu Roho. Hiyo ni miungu mitatu. Wamepotea hivyo. Wamekataa leo unabii. Waachia tu hapo. Watasoma, si ndio? Si ndio hiyo? Si tuachie hapo ama kuna kitu uliona iko kubwa nzito hapo chini. Basi, ona ndio hii sauti. Kwa hivyo sababu ya ndio maana nikasema watu waangalie sana ile mkanda ama mahubiri yaliyotolewa jana. Leo naongea kidogo sana Philadelphia. Philadelphia ina siri nyingi. Nitazungumza mambo yake kidogo sai. Na jioni nitatafuta nafasi nitaongea na jioni, si bado tutakuwa hapa. Sabato zinaisha jioni na sisi tunaenda present saa 11. Kwa hivyo baada ya mwalimu wa unabii atakuja saa 8, atakuwa na isali lingine moja ya kuongea kitu kinaitwa Laodikia, ambao Laodikia sio kuongea mambo yake, ni pointi tu nitapeana. Amina. Na hapo tutakuwa tumemaliza. Sasa sikia Philadelphia. Mtumishi, soma Ufunuo hiyo 3. Soma Philadelphia. Aguza mambo yake haraka haraka. Wengine kwa mtandao na huko nje ya nchi wameniambia, jameni mtumishi usikose kuweka hizo jumbe, haki huku tunazifuatilia. Wengine wameniambia tunaweka kwa vikundi yetu yote. Wengine ameniambia vikundi niko nayo huko Tanzania na huko Marekani na nje hata wapi, ameniambia naweka hizo vikundi zote wasikie hizi jumbe. Wakasema hawajaisikia jumbe kama hizo. Hizi jumbe umesikia hapo wiki. Ufunuo 3 fungu la 7. Twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: Haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Twende.
Najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulitukana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa umeshika neno la subira yangu,
nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuharibu wakao juu ya nchi. Naja upesi,
kuwajaribu wakao juu ya nchi.
wajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Haya. Asante, wengine watasoma hapo chini. Philadelphia, upendo wa ndugu kwa ndugu. Wakati huo tuliona ilianza 1755, zama za giza zilikuwa zinaelekea kuisha. Amen. Kanisa la Philadelphia, Yesu analiambia nimekupatia, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Najua matendo yako. Yes. Yako tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Kila andiko kwenye kila kanisa ndio linatubebea unaelewa ni kipindi gani Na ni nini inazungumziwa. Amen. Kanisa kipindi la Filadelfia kuna mlango ulifungwa na Mungu akalifungulia mwingine. Hebu angalia sasa. Kanisa kipindi cha Filadelfia ndio kinalinganishwa na muhuri wa sita. Kanisa la sita sawa na muhuri wa sita. Enda Ufunuo 6:12, muhuri wa sita.
Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya mlima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu katika kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Ukisoma hiyo Ufunuo 6 inaelezea tetemeko kuu la nchi likatokea, jua kuwa jeusi, mwezi kuwa kama damu, mtini ukapukutisha mapooza, nyota zikaanguka kama vile mtini unapukutisha mapooza yake. Alafu wafalme wakaanza kukimbia, wenye dhambi wakakimbia. Oh. Sasa kipindi hicho kuna mtu mmoja alikuwa amezaliwa, alizaliwa mwaka wa 1840, 1782 na akafa mwaka wa 1849. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka wa 1782 na akafa tarehe 20 Disemba mwaka wa 1849. Anaitwa William Miller. Huyu William Miller alizaliwa mwaka wa 1782, akawa anaendelea kusoma, akasoma Biblia. Alipokuwa anasoma Biblia, alikuwa anasoma mstari baada ya mwingine. Na alipokuwa anasoma mstari baada ya mwingine, akakuta alianza kusoma mwaka wa 1816. Tuko sawa? 1816, eh? Akaanza kusoma Biblia. Na akasoma mstari baada ya mwingine. Mstari baada ya mwingine. Anasoma Biblia. Na akasema miaka ya kwanza miwili, 1816 mpaka 1818 ni kusoma peke yake. Na anataka asome Biblia yote mstari baada ya mwingine akielewa kila kitu. Mahali alikuwa anatumia nini kusoma Biblia? Hebu msikize vizuri. Alikuwa anatumia reference ama mafungu ambayo yameandikwa hapa kando ya Biblia ama chini ya Biblia. Mnaelewa hiyo lugha? Alikuwa anatumia hizi references ambayo ni mafungu yameandikwa kando ama chini ya Biblia yako. Unaona mafungu kama haya yangu imeandikwa hapa, ili yanayoelezea kifungu ama mstari baada ya mwingine ili aelewe. Na mahali alikuwa anaona labda aelewi, angalia, alikuwa anasoma fungu moja hapo, akiangalia hapo kando anaona linamuelekeza kwa kitabu kingine, anaenda anasoma. Akienda hapo anaangalia ile mstari imeandikwa pale, yale mafungu yameandikwa, anaenda anayafuatilia mpaka aelewe huo mstari. Mahali alikuwa aelewi, anatumia kitu inaitwa Bible Concordance. Bible Concordance inasaidia kuelezea mstari baada ya mstari kwa Biblia. Kwa Biblia alitumia hizo vitu viwili, uweke kwa akili, maana ndio inafaa wewe na mimi tutumie references na concordance. Amen. Na sasa ukisoma roho ya unabii, sasa akaelewa, akafika, akawa kuanzia Mwanzo 1:1 ameelewa kila kitu. Yaani kutoka Mwanzo 1:1 anaelewa kila mstari mpaka akafika Danieli 8:14. Yaani anaelewa kila kitu. Anaelewa kila kitu kutoka Genesis 1 verse 1, anaelewa kila mstari na maana yake mpaka akafika Danieli 8:14, Danieli 8:14. Soma mtumishi, twende haraka.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300.
Ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Akafika Danieli hiyo 8:14 akasoma Biblia inasema baada ya siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Kwa hivyo William Miller akajua hivi, baada ya hizo siku patakatifu patatakaswa. Patakatifu gani? Akaangalia, oh, patakatifu pa dunia palikuwa pamechomwa moto na Roma, hekalu la Yerusalemu. Mnanielewa? Ilikuwa imechomwa moto 70 AD. Kwa hivyo hakukuwa na patakatifu pa dunia wakati huo. Kwa hivyo akajua hakukuwa nayo. Kwa hivyo akajua kwa mujibu wa Danieli 8:14 pale patakatifu patatakaswa baada ya siku 2300, akajua ni mbingu. Mbingu ndiyo takatifu. Kwa hivyo akajua, oh, ni Yesu atarudi achukue watakatifu wake apeleke mbinguni. Na akaanza kuhubiri baada ya siku 2300 Yesu anarudi na asafishe dunia kwa moto na apeleke watakatifu mbinguni. Akaanza kuhubiri. Akahubiri hivyo. William Miller alipohubiri, alihubiri akataka kujua sasa hapa patakatifu patatakaswa baada ya wakati gani? Akaenda ile Danieli 9. Danieli 9 hapo mbele. Akaona Mungu aliambia Danieli panatakaswa baada ya muda gani? Mstari wa 25. Ndio.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
Sasa hatutasoma yote kwa sababu ya muda. Sasa akasoma hiyo Danieli 9 kuanzia 25, wakati Mungu anaanza kubreak hiyo miaka vile itakuwa. Amen. Na akajua hivi William Miller. Akajua Ezekieli 4:6 na Hesabu 14:34 inasema siku moja ni sawa na mwaka. Kwa hivyo siku 2300 akajua ni miaka 2300 kwa sababu siku moja ni sawa na mwaka moja. Kwa hivyo akajua baada ya miaka 2300 Yesu atakuja achukua takatifu apeleke mbinguni. Na anaanzia kuhesabu hiyo miaka wapi? Biblia imesema tangu kuwekwa amri ya kurudi na mtengeneze upya Yerusalemu. Wakati huo angalia, wakati huo Danieli alionyeshwa mambo hayo, walikuwa utumwani, walikuwa wametolewa kwao kule Yuda, wamechukuliwa na mfalme wa Babeli. Baadaye Babeli ikaisha, ikamalizwa na Wameda Wajemi. Kwa hivyo walikuwa katika Waisraeli, walikuwa katika utumwa wa Wamedi na Wajemi, walikuwa utumwa kwa miaka 70 kwa mujibu ya Yeremia 25:11, lakini usisome. Mungu alikuwa amesema ataenda Babeli miaka 70. Kwa hivyo ni wakati huo Danieli alionyeshwa maono hayo wakiwa bado utumwa. Sasa ndio Mungu alimwambia wakati mtaambiwa mrudi kwenu Yerusalemu mkajenge hekalu baada ya miaka ile 70, basi ndio mtaanza kuhesabu huo muda. Swali linakuja, sheria ilitolewa lini? Ezra 6:14. Wafalme watatu walitoa sheria ya Wayahudi warudi kwao Yerusalemu baada ya miaka ile 70 kuisha. Ezra 6:14. Twende.
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario
Koreshi na Dario na Artasasta, wafalme wa Medo wa Jemi.
na Artashasta mfalme wa Uajemi.
Kwa hivyo sheria ya kurudi kujenga upya Yerusalemu ilitolewa na wafalme wangapi?
Watatu.
Wafalme watatu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wa kwanza tumeambiwa alikuwa anaitwa Koreshi, na huyo mwingine Dario, na watatu Artasasta.
Koreshi, Dario, Artashasta.
Sheria ilitolewa na wafalme watatu wa Medo wa Jemi, Koreshi, Dario na Artasasta. Sasa Artasasta akiwa ndio wa mwisho akatoa wakati wake ndio ikawa effective. Tuko sawa? Alitoa lini? Barua yake iko wapi? Ezra 7:11. Hiyo ndio Artasasta anaandika barua, anaandikia Waisraeli warudi kwao wakajenge Yerusalemu. Miaka 70 imeisha, utumwa umeisha. Soma.
Basi hii ndiyo nakala ya waraka mfalme Artashasta aliyompa Ezra kuhani, mwandishi, naam, mwandishi wa maneno ya amri za Bwana na wa sheria zake alizowapa Israeli. Artashasta mfalme wa wafalme, kwa Ezra kuhani, mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni, salamu kamili wakadhalika.
Natoa amri ya kwamba wote walio watu wa Israeli na makuhani wao na Walawi katika ufalme wangu wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe waende pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio barua ilitolewa ya kwamba watu warudi kwao wakajenge Yerusalemu. Unajua ilitolewa mwaka gani? 457 kabla ya Yesu kuzaliwa, 457 BC. Sasa mpaka hapo mmeshika kitu? 457 BC. Sasa William Miller akapiga hesabu, kama sheria ilitolewa 457 BC, maana alijua na patakatifu palikuwa patakaswe baada ya miaka 2300. Akajua kumbe Yesu atakuja baada ya miaka 2300 kutoka 457 BC. Sasa swali, 457 BC uongeze miaka 2300 inakuja lini? Kwa maana BC ilikuwa inahesabiwa ikija chini, inamaanisha unasema 2300 minus 457 inabaki 1843. Sasa sikia, William Miller akaanza kuhubiri hivi, mwaka 1843 Yesu atarudi 1843, na akaweka tarehe 21 mwezi wa 3 1843, kati, hebu shika vizuri, kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 1843 na tarehe 21 mwezi wa 3 1844, in between up 21st March 1843 mpaka 21st March 1844, hapo katikati hapo ndio wakati wa masiku kuja. Akaanza kuhubiri, watu waliamini, maana hata wasomi walikuwa wanaangalia, hata scholars waliangalia wakaona huyu mtu ako sawa, maana anawapeleka wa Biblia, anawaambia mwaka ndio huu, ndio hii kweli, wanasema huyu ni kweli. Kwa hivyo wakaamini Yesu atarudi 1843 kuelekea 1844 mwanzo, na watu wakaamini, watu wakaacha shughuli zao, watu wakajitakasa, watu walikuwa wanakutana kwa makanisa kuabudu, watu wakawa na muda ya kuomba, watu wakachukia dhambi. Roho ya unabii nasema walevi waliacha pombe, mambaa yao, manyumba yao ya pombe wakaigeuza kuwa mikutano ya kanisa ya watu kuomba na kuchunguza neno. Bwana asifiwe. Kukawa na great awakening, mwamko wa kiroho kwa Ukristo. Wakawa na mwamko wa kiroho kwa Ukristo, mwamko mkubwa. Mathayo 25 anza 1, teremka haraka tuombe. Mathayo 25 anza 1.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Simamia hapo. Ufunuo 10 anza 1.
Kisha
Kisha
nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
haya, Luka, kwa sababu ya muda, enda mstari wa 8 kuteremka.
Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda Ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika
Ikaongea na Yohana ikamwambia hivi, Enda uchukue hicho kitabu malaika ameshika.
aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Ndio.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa chungu tumboni, uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Unabii huo wa Mathayo 25 na Ufunuo 10 ulitimia wakati huo. Fungua masikio vizuri mpendwa. Tarehe ile walikuwa wamengojea watu wote Yesu arudi, na hakuna mtu angepinga William Miller. Wacha nikwambie kile kingine kilifanya William Miller angepingika, na watu waliamini, wakaacha mashamba, wakaanza kuomba. Na hiyo roho ndio tunafaa kuwa nayo, tuwe na muda ya maombi sana na mkutano na kuchunguza neno. Bwana asifiwe. Na kuacha dhambi. Sikia, William Miller tulisomewa Ufunuo 6, si tumesoma Ufunuo 6. Aliambiwa kutakuwa na tetemeko kuu la nchi, jua litakuwa jeusi, litakuwa giza, mwezi uwe kama damu, nyota zitaanguka. Unajua kwa nini hakuna watu wangepinga? Na baadhi ya matukio hiyo, vile tulisoma Ufunuo 6, kilichokuwa kinafuata ni wenye dhambi wanakimbia na Yesu anarudi. Kwa hivyo aliwaambia, wacha tuangalie. Mwaka wa 1755 kulikuwa na kitu kinaitwa Lisbon earthquake, tetemeko kuu lililoitwa Lisbon. Kwa dakika 6 watu 6,000 wakafa. Haijawahi tokea, haikuwa imewahi tokea ingine kama hiyo. Dunia yote ikastuka. Lisbon ilitokea mwaka 1755. Sasa William Miller anapohubiria watu akiwaambia Yesu anarudi, alipewa barua na kanisa lake ya Baptist, alikuwa Baptist. Alipewa barua na idhini ya kuhubiri mwaka wa 1833. Tuko sawa? Akapewa. Na hiyo itakuleta kwa ile mahubiri tulihubiri ilikuwa matasia. Zile sikukuu saba za Mungu. Kuna sikukuu moja niliita tarumbeta. Mnakumbuka tarumbeta? Hiyo ndio kipindi tarumbeta zilipigwa. Na aliyepiga ni William Miller. Na tuliona zilikuwa zinapigwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7, siku 10, miaka 10. Ndiye alihubiri for 10 years, 1833 mpaka 1843. Hiyo ndio kipindi cha trumpet zililia wakati huo. Munaelewa? Akapiga tarumbeta, sikukuu ya tarumbeta. Sasa akapiga trumpet na akawaambia, sikieni, si mumeona Lisbon earthquake imetokea. Haya, mwaka wa 1780 nini ilitokea? Ongeeni, tunasoma tena tarehe 19 mwezi wa 5, tarehe 19 mwezi wa 5 1780 nini ilitokea? Wewe sema Bwana.
Jua
Jua ndio hiyo.
lilitiwa.
Nilijua utapata. Vile unaniangalia hivi. Jua lilitiwa giza. Watu walitoka asubuhi sana kwenda kufanya kazi. Asubuhi kulipambazuka, ilipofika saa 3 na watu wameenda na ng'ombe zimeenda, mifugo na watoto wameenda. Saa 3 ukaweza kuwa giza. Kufika saa 5 giza totoro. Giza totoro mbaya sana. Kuanzia kabla ifike saa 5 ng'ombe walikuwa wamerudi, ndege, kuku, ndege wamerudi na wameanza kuimba nyimbo za jioni. Ng'ombe waliokuwa wamefunguliwa kwenda walirudi. Hiyo yote iko kwa Pambano Kuu. Sitaki kusoma pale, utaenda ujisomee kwa Pambano Kuu. Wakarudi. Watu walikuwa wameenda kufanya kazi wakarudi. Saa 3. Kukawa giza kubwa, giza kubwa totoro. Auoni? Yaani nabii anasema Ellen White katika roho ya unabii Pambano Kuu anasema ilikuwa, unaona kama ile wakati wa Misri mbaya sana. Hiyo ilikuwa mbaya kuliko ya Misri kwa sababu ya Misri ilichukua muda kidogo. Sasa angalia, hiyo ikawa kubwa totoro, watu wakashangaa. Ili ilipofika jioni saa ile ikiwa imebaki masaa mawili jua litue, ile wakati jua huwa linatua, ndio kulitokea kama mwanga kidogo tu, masaa mawili. Nabii anasema, na baada ya kutokea giza la kawaida likaingia.
Ikaingia, watu wakaendelea kuunganisha sasa kulala kwa hiyo. Hivyo ndio ilivyo. Na hiyo ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 5 1780. Tarehe hiyo hiyo usiku, ilipofika usiku, mwezi ukatokea ukiwa na damu. Usiku mwezi ukawa damu tupu. Ikawa sio eclipse. Hata wasomi wakasema hiyo haiwezi kuwa eclipse. William Miller akawaambia, hebu ona, tayari tetemeko lilifanyika, tayari jua limekuwa jeusi, tayari mwezi umekuwa kama damu. Sasa sikia, sasa cha nne Yesu alikuwa ametabiri kitatokea ndiye arudi. 1833 tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka wa 1833 nyota zikaanguka. Na hiyo 1833 ndio William Miller anapewa kibali na kanisa lake la Baptist awe aendelee kuhubiri. Trumpet zikaanza 1833 for 10 years mpaka 1843, na akaanza kuhubiri hivi 1843, baada ya 2300 Yesu anarudi. Nani angepinga huyo mtu? Na anakusomea Ufunuo 6. Baada tetemeko limefanyika, jua limekuwa jeusi, mwezi kama damu, nyota zimeanguka 1833, na mumeona nini inafuata? Yesu anarudi, waovu wakimbia, dunia isafishwe kwa moto. Watu wakaamini. Lakini ukweli ndio huu. Ndio ile mfano tumeambia wanawali 10, watano werevu, watano wajinga. Wote walienda na taa, lakini wapumbavu. Ilipofika bwana harusi alipokawia, Biblia imetuambia wote walisinzia wakalala usingizi. Unajua mimi zamani hata mimi nilikuwa najiuliza inakuwaje wajinga na waerevu wanalala? Ni wakati gani? Hiyo kitu ilikuwa inaniuliza tangu nilipoingia hii dini. Na hata nilianza kusoma Biblia nikaanza kujiuliza inakuwaje Yesu anasema wajinga na werevu walilala? Yaani inaonekana watu wa Mungu na wakati watalala ilikuwa lini? Ndio nikaingia kiunabii nikaona oh, roho ya unabii, na nikasema kumbe ni wakati huo walikuwa wanangojea kuja kwa Yesu. Kanisa lote likawa kwa usiku. Dunia yote, kanisa la Mungu lote lilikuwa kwa giza. Po! Wote walilala. Walikuwa wanangojea Yesu aje 1843 kuelekea 1844 mwezi wa 3 hakuja. Watu wakasinzia wakalala. Ndio ile kipindi William Miller tumeona Ufunuo 10 alionyeshwa malaika akiwa ameshika kitabu na akaona ameweka mguu mmoja wa kuume baharini na wa kushoto nchi kavu. Na Yohana akaambiwa uchukue hicho kitabu ule, na akaambiwa kwa mdomo wako kitakuwa kitamu kama asali, lakini kikiingia kwa tumbo kitakuwa kichungu. Na akaambiwa hapo chini imekupasa utoe unabii tena. Sasa kumbe akaelewa, wakati alikuwa anahubiri maneno yalikuwa matamu sana kama asali, ile kitabu, hiyo unabii, hiyo ndio maana ya Ufunuo 10. Ilikuwa mzuri sana, ilikubaliwa, ilipendwa, watu walijitakasa, waliamini kweli Yesu anakuja. Lakini ilipoingia tumbo ikawa chungu. Wakati wenyewe ulipofika hakuja. Disappointment. Wakasema hapana, wacha waangalie taa zao tena. Wakasikia haya anakuja, haya bwana harusi anakuja, somo lake. Wakaamuka wajinga kwa wele, si waliamka wote, wakaanza kutengeneza taa zao. Wakajua hivi, wakasema hivi, Mungu hawezi kosea, ni sisi tumekosea. Advent movement ilikuwa inaitwa Millerite movement ama Advent movement. Wakasema Mungu hawezi kosea, ni sisi tumekosea. Tumekosea wapi? Oh, lazima tuone. Wakaangalia sasa maandiko taratibu tena, wakaona oh, kuna siku moja ilikuwa siku ya upatanisho, Day of Atonement, ilikuwa inaangukia tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka. Waisraeli ndio tuona kuhani alikuwa anaingia ndani anaondoa kutakasa, kuondoa hekalu. Basi wakasema basi sisi tuliweka tarehe, tukuweka tarehe vizuri, tuweke tarehe kulingana na siku ya upatanisho. Wakaangalia kulingana na kalenda ya Israeli, tarehe 10 mwezi wa 7 inaangukia lini? Tarehe 22 mwezi wa 10 1844. Ni wangapi mmeelewa kile nimesema? Wewe unainua Kidogo kumaanisha hujaelewa kabisa. Narudia. Yaani wakasema hivi, makosa ile tulifanya hatukutumia kalenda ya Israeli. Day of Atonement ilikuwa ya kila tarehe 10 mwezi wa saba. Ndio kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa hekalu kuondoa dhambi. Wakauliza tarehe 10 mwezi wa saba inaangukia lini? Maana inaonekana ndio kuhani yetu mkuu Yesu anarudi. Wakaona inaangukia tarehe 22 mwezi wa 10 1844. Wakasema oh, tulikosea kidogo. Si walikuwa wameweka tarehe 21 mwezi wa 3. Sasa wakasema oh, ni kidogo, ni tarehe 22 mwezi wa 10 1844. Sasa ndio wakaamka, si wakatayarisha taa, wakaweka sasa basi wanamgo. Ngoja ifike tarehe 22 mwezi wa 10 1844. Hakuja. Pa disappointment tena ile kubwa inaitwa the great disappointment. Ndio ile kitabu kikiingia kwa tumbo itakuwa kichu. Wakati wenyewe ukitimia itakuwa pigo. Angalia mpendo, Yesu hakuja. Wengi wakarudi nyuma. Angalia sasa, wengi wakarudi nyuma wakasema nilijua hata kuja. Sasa weka, fungua masikio vizuri. Fungua masikio vizuri. Najua najaribu kumaliza maana mtu akengele naona ameshika. Hiyo mingine tunamalizia tukimalisha rudikia maana angalia. Wengine wakasema kama vile wengine wanasema leo, mimi nilijua hata kuja. Ni msisimuko tu, ni msisimuko tu. Ni vile hiyo unajua kuna kitu kinaweza kuhubiriwa kwa msisimuko. Yaani mtu aone vile watu wamejitoa hapa, hata mimi wacha niamini tu. Wacha niende kanisa. Kwa hiyo kuna mtu hata hapo ako kanisani si kwa sababu ameongoka amebadilika, ako kanisani kwa sababu ya mume wake, mke wake, na kuna mwingine amekuja akitafuta kijana ama msichana, anasema huyu msichana mimi nikiwa siendi sabato hata nipenda. Huyu kijana kama siendi sabato hata nipenda. Wacha niende sabato nimpa. Na tumekutana na kesi nyingi sana. Tumekutana na kesi nyingi sana kwa kama hizo. Mtu alikuja kijana anaimba sana kanisani, ako active sana, lakini saa ile kumbe amewinda msichana mahali. Saa ile tu amekwisha kupata yule msichana, wafunge ndoa, wakienda nyumbani. Biashara mwaka moja tu, mbili, hakuji kanisa tena, amerudi kwa pombe. Nimekutana wengi. Amerudi kwa pombe, amerudi kwa sigara, amerudi kukaa, aenda hata haendi kanisa. Anamwambia mimi unajua nilikuwa nakuja kanisani kwa sababu yako na nilikupata na nimekuzalisha na tulifunga ndoa, najua hakuna mahali utaenda. Tulifunga. Unanielewa kila sema. Na kweli msichana anaona hakuna mahali ataenda, si amebeba mzigo, si ana mzigo wa watoto. Anavumilia hapo tena na nimepata cases nyingi mingi kama hizo. Kumbe kuna watu kama hao. Angalia, lakini hawatakuwa hapa. Amen. Sasa sikia sasa. Wakasema nilijua. Kwa hivyo wengi wakarudi nyuma, wakabaki watu wacha. Yaani tulisoma Great Controversy jana ukurasa wa 376. Ikasema wale walikuwa wameamini ujumbe wa William Miller wakatoka hiyo makanisa yao waliokuwa walikuwa watu wangapi mkikumbuka? 50,000, 50,000 tulisoma jana, 50,000 withdrew from those churches. Sasa angalia, walirudi wakabaki watu kidogo kidogo hivi hivi. Hata mtoto mdogo anahesabu 1 2 3 4 5 6 7 kidogo. Miongoni mwao kulikuwa na James White. Miongoni mwao kulikuwa na Ellen Harmon. Wakati alikuwa hajaoana, walioana mwaka wa 1846. Kwa hivyo Ellen alikuwa bado wa baba yake Harmon. Alikuwa anaitwa Helen Harmon. Alipoolewa 1846 na James White ndiye akaitwa Ellen G. White. Ellen Gould White. Lakini wakati alikuwa anaitwa Ellen Harmon, ana baba yake ni Harmon. Alikuwa hajaolewa. Sasa sikia kile kilifanyika. Wakasema kulikuwa na mwingine anaitwa Hiram Edson, kulikuwa na mwingine anaitwa akina Joseph Bates na wengine. Sasa wakasema hai Bwana, wakawa wanaomba, yani wamepata pigo, yani walikuwa na viatu Yesu anarudi, watu wameacha hata kupanda, watu wameacha hata kulima, watu wameacha shughuli zao, watu walifunga biashara zao, walikuwa ni kuomba na kujitakasa. Hakuja, aibu sana. Na walikuwa wameambia dunia Yesu anarudi, wameacha hata mashamba yao, wakashindwa wataanzia wapi tena na watamalizia wapi. Ikawa wengine wana aibu, ndio inaitwa great disappointment, pigo kubwa ikatokea kwa kanisa. Lakini hebu sikia, ndio maana Yesu, angalia, Na unabii ukasema hivi, kitabu ikiingia ndani itakuwa kichungu. Lakini hapo chini akaambiwa lazima atoe unabii tena. Kwa hivyo ni vile hawakusoma hiyo Ufunuo 10 vizuri, mstari wa 11 waone unabii ilikuwa ihubiriwe tena. Kwa hivyo kulikuwa kuwe na nafasi tena, sio Yesu kurudi, basi kulikuwa na neema. Oh, ndio sasa, hebu sikia vile na mimi naenda kumaliza sasa. Ndio sasa, na usiposikiza vizuri utajua ndio namalizia hapo. Wakiwa pale wanaomba, ila Madison alikuwa na nyumba yake mahali watu walikuwa kikundi hicho kidogo walikuwa naomba pale, na wengine walikuwa nakaa tu vikundi sehemu mbalimbali. Hawakuwa wanakaa mahali moja, maana walikuwa wengi, Advent Movement, Millerite. Kwa hivyo wangekaa mahali moja 50,000, walikuwa tu sehemu mbalimbali, wengine wanakutana kama hapa, wengine pale, independent huko sehemu mbalimbali, wanakutana kwa tu nyumba ya watu kidogo. Sasa kuna kikundi kilikuwa kwa kina Ila Madison, walikuwa pale na kina Joseph Bates na wengine. Sasa asubuhi wakaomba. Unajua walikuwa naomba. Sasa ni 1844 tarehe 23 sasa asubuhi, maana 22 wamengojea usiku wote hajaku, 23 sasa umeamka. Sasa wanashindwa hii pigo lote, wakapatia aibu yote sasa. Usiku wote hajakuja, tulimngoja tangu asubuhi hajakuja usiku. Sasa tumeingia siku nyingine itakuwa ni. Wakiwa wanaomba na tunafuata kwa maombi, wanaomba. Ila Madison walikuwa naomba na alikuwa muombaji kabisa, kama vile wewe na mimi tunafaa kuombaji pamoja na watakatifu wengine. Walipokuwa naomba wakasema hivi, akaambia rafiki yake mmoja hivi, Joseph Bates, hatuna haja tukae hapa, si tutembelee hiyo kikundi, vikundi vingine tuwatie moyo, maana pigo lilikuwa kubwa, tuwatie moyo. Wakatoka. Sasa mfungue masikio Bwana, wanatoka wanapita katika shamba lake, ilikuwa na cornfield, mahindi, corn si mahindi, mahindi yamefika kiasi, mnishike vizuri, yamefika hapa, ilikuwa mahindi yake. Sasa wanapita kwa shamba la mahindi, yamefika hapa hivi. Walipokuwa wanapita, wako wawili wanapita na kila mtu anaenda wakiwa na meditative spirit, hali ya kutafakari na kuomba na kichwa kwa Mungu. Si unaona ni pigo kubwa. Sasa wanaenda tu kila mtu, hakuna kuchekacheka na nini. Hata wakati hawakuwa wanacheka watu, walikuwa wanaendelea kuomba na kujitakasa, hakuna kuchekacheka na nini, walikuwa tu niko. Alafu walipokuwa wanaenda, walifika mahali na cornfield imefika hapo. Sasa walikuwa na cross katikati ya mahindi, amefika urefu. Sasa akiwa hapo akasikia, shika vizuri, ameguzwa bega, ameguzwa bega. Si unaona mahindi ni ameguzwa bega. Sasa akaamua angalie, ni kama kuna mtu ameguzwa bega na anataka kuangalia nini. Kuangalia hivyo ndio akaonyeshwa vision. Anaonyeshwa maono, akaangalia. Kuangalia akaonyeshwa mbinguni. Akaangalia. Sasa akawa kwa maono. Kuangalia akaona hekalu la mbinguni na akaonyeshwa Yesu akiwa anatoka mahali patakatifu na anaingia mahali patakatifu mno. Akaonyeshwa Yesu anahama. Oh, ndio huyu tulikuwa tumemuona hapa. Akaonyeshwa Yesu akiwa anahama. Ndio huyu tulimuona Ufunuo 1:12. Alipofufuka Yesu alienda mahali patakatifu. Sehemu ya kwanza ya hekalu ndio hii hapa. Yesu alipofufuka alienda sehemu ya kwanza ya hekalu ndio hii hapa. Acha niweke hapa. Ndio hii hapa. Wale walikuwa hapa tukianza hii unabii, angalia. Yesu alipofufuka wakati alitokea Yohana ndiye huyo. Ufunuo 1:12 tuliona alionekana ako katikati ya vinara vya taa saba. Vinara vya taa saba vilikuwa katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Wakaona hekalu lilikuwa limegawanywa sehemu mbili hapa duniani, mahali patakatifu na patakatifu mno. Na mahali patakatifu kwani alikuwa anaingia kila siku asubuhi saa 3 na saa 9. Lakini patakatifu mno palikuwa panaingiwa na kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Ndio wakaona, akaonyeshwa hii vision ya hekalu na Yesu akiama, angalia, kutoka patakatifu anaingia patakatifu mno. Akaonyeshwa hiyo vision. Mwenzake hakuona. Hebu sikia, si mahindi ilikuwa kubwa. Mwenzake hakuona, anatembea akifikiri wako na mwenza, anangojea wa cross shamba wafike mwisho ndio waangalie mahali wanatokea. Alipofika mwisho mwenzake akaangalia, kwani mwenzangu ameenda wapi? Mbona simuoni?
Akaona amesimama kule, alimwacha katikati ya shamba, kumbe kuna kitu anaangalia. Baadaye ndio ile Madison akamwambia, hey! Akamwita akamwambia, unajua nini? Mungu amejibu maombi yetu yale tumeomba asubuhi. Mungu amejibu maombi. Oh, ni gani? Akamuelezea, akamwambia unajua nini? Oh, kumbe Yesu hakuwa anakuja duniani, alikuwa anatoka mahali patakatifu, sehemu ya kwanza ya hekalu aliyoenda mwaka wa 31 AD mpaka saa hii leo, jana hii tumemngoja tarehe 22 ndio ameingia mahali patakatifu mno. Amen. Kufanya huduma ya mwisho ya upatani. Wakafurahi na wakaiyo nuru ikawangazia, wakasema twende tufariji vikundi vingi, twende tufariji. Sasa wanaenda na tumaini, ujumbe wa matumaini, wanaenda wakipeana ujumbe wa matumaini, na kanisa likafarijika. Sasa sikia vile tulisoma Mathayo 25, tuliambiwa bwana harusi alipokawia wote walisinzia wakalala, lakini usiku wa manane wakasikia hey, kelele, bwana harusi anakuja, njoo twende tumlaki. Waliokuwa tayari, wale werevu ndio walikuwa na mafuta kando, ambao ndio hiyo kikundi kidogo. Baadhi ya disappointment, wakina Ila Madison, akina Ellen Harmon na akina Joseph Bates, nao wachache ndio wanaelezewa kama wanawali watano werevu. Yaani waliendelea kuomba, hawakurudi kwa biashara zao, hawakukata tamaa, walijua Mungu hawezi kosea, wakaenda na kwa maombi na kwa matumaini na kwa imani, ndio wakafunuliwa, wakajua siku kuja kwa Yesu duniani alikuwa anaingia mahali patakatifu mno, wakafarijika. Wale wapumbavu tuliambiwa walifungiwa, na ndio Ufunuo ile 3 tuliambiwa kanisa la Filadelfia, Yesu akaliambia nimekupatia mlango uliofunguliwa na mwingine nimefunga. Filadelfia maana yake ni nini? Mlango wa patakatifu ukafungwa tarehe 22 mwezi wa 10, na mlango wa patakatifu mno ukafunguli. Mungu akijalia jioni tutaingia patakatifu mno. Laodikia ikaanza tangu tarehe 22 mwezi wa 10 1844, kanisa likaingia kipindi cha mwisho mpaka Yesu arudi. Kanisa la saba tutaliona jioni tukimalizia. Mungu atubariki. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kazi ya pekee inaendelea mbinguni tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844, wakati wewe Yesu uliingia mahali patakatifu mno na unafanya huduma ya mwisho ya upatanisho kwa wote ambao watakubali kafara yako. Saa hii ndio unashughulikia dhambi za kila mtu anayetubu, na ukimaliza hiyo kazi, yule atakuwa hajaungama na kutubu dhambi zake, yule atakuwa amebaki na maregevu na manyonge yake, akiwa hajajitwika, hajashika nguvu zako Yesu ili afanye amani nawe, huyo mtu atapotea milele. Tusaidie Yesu, maana tumegundua uliingia mahali patakatifu mno kufanya sehemu ya mwisho ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Tusaidie tuungame na tutubu dhambi zetu ili tupate neema na rehema wakati wa mahitaji kila mmoja wetu. Tuhurumie Yesu, tusaidie baada ya kujua kweli kubwa za jinsi hii tena za zamani, tusije tukaonekana tunaishi ohehahe. Tusaidie tusiishi legelege, tuwe ni watu ambao tutasimama imara, tuungame na kutubu dhambi zetu, tujitoe hata kutangaza ujumbe wako wa neema, ujumbe wa malaika watatu kwa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa. Tujitolee kwa hali na mali zetu kuwekeza katika mbingu, maana unasema heri wale ambao tunajiwekeza katika mbinguni, kwa sababu mahali hazina yetu iko ndiko mioyo yetu itakuwa. Tusaidie tujitolee kwa hali na mali ili tufanye kazi yako, tuwe roho ziokolewe kipindi cha neema, tuachane na dhambi, tushinde dhambi katika maisha yetu, katika mili yetu, tushinde hata shetani na tushinde dunia na tamaa zake, ili tupokee muhuri wake Mungu. Wareke watumishi wako atakapoingia katika huduma kuu, na mapenzi yako yatemezwe kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.